Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Mussa Soa au Dr. Mussa. Mimi ni dokta ninayetibu kupitia mitishamba pamoja na dua. Leo nakuletea elimu uweze kumfahamu jini Humadhwa, jini mwenye kutoa mali, jini mwenye kutoa utajiri mkubwa sana. Jini huyu katika mkono wake wa kulia ameshikilia upanga mkali sana, na mkono wake wa kushoto ameshikilia dunia. Jini mwenye vichwa vitatu. Jini huyu anawafaa sana wakina mama au wakina dada ambaye hawajaolewa. Kama unahitaji kuwa na pesa nyingi sana kama hizi hapa, milioni ya fedha haya. Kama unahitaji kuwa na mamilioni ya fedha, uondokane na ufukara na uondokane na umaskini, basi naomba ungane na mimi. Kwa jini huyu kama nilivyosema, ni jini mwenye vichwa vitatu. Je, jini huyu anatokea katika ukoo gani wa majini? Jini Humadhwa ni mjukuu wa mzee Chime. Baba yake anaitwa Obero na mama yake anaitwa Yeti, ni mke wa kwanza wa mzee Obero. Kwa hiyo Humadhwa anaitwa Humadhwa bin Obero bin Chime bint Yeti. Jini huyu ukitaka umwite ili aweze kukupa mali na akupe utajiri, ni njia rahisi sana. Jini huyu ni handsome boy, ni shalobalo, ni jini ambaye anakupa mali hapo hapo, na ni jini ambaye ukimwita anakuja hapo hapo, achukui siku saba. Je, unaweza vipi kumwita jini huyu? Cha kwanza, hakikisha uwe umekoga dawa zako zenye kukufungua vifungo na mikosi yote pamoja na mabalaa, alafu uanze kumwita jini Humadhwa. Ukihitaji kuwa na fedha kama hizi hapa, kama hizi, ukihitaji kuwa na fedha kama hizi, basi cha kwanza kwa wewe mwanamama ambaye umeolewa, omba tu urafiki wa miezi mitatu, kisha jini Humadhwa atakupa vitu vyenye thamani, utaenda kuuza na utakuwa na mafanikio makubwa. Kama utaamua kujenga utajenga, kama utaamua kununua gari utanunua gari. Na kwa yule mwanadada ambaye hajaolewa, fursa nzuri, kama utamwita jini Humadhwa, basi omba ndoa ili uweze kula mema ya nchi, sawa eh? Na hata kijana mwenzangu au mzee mbaba, omba urafiki, hakika na wewe utakula mema ya nchi, atakupa vitu vya thamani sana. Je, unaweza vipi kumwita jini Humadhwa ili aweze kukupa mali, akupe na utajiri mkubwa sana, na akupe vitu vya thamani, vidani vya thamani, akupe dhahabu, akupe almasi, akupe vitu vingi sana ambavyo vitakuondosha na ufukara. Wewe sasa uamue tu mwenyewe, uchague ukanunue gari au ujenge nyumba au umiliki vitu unavyovitaka wewe, lakini viwe vyenye kumpendeza Mwenyezi Mungu. Kitu cha kwanza cha muhimu, kama wewe ni Muislamu, jikurubisha kwa Mwenyezi Mungu, hakikisha matendo yako yawe mazuri, umche Mwenyezi Mungu na uswali swala tano, sawa eh? Na vile vile hakikisha uepukane na watu wenye vitendo vibaya, wenye tabia mbaya ambazo zinamchukiza Mwenyezi Mungu, epukana nao kabisa, sawa. Na ukihitaji sasa kumwita jini huyu pia hakikisha uoge dawa zako, uondoe mikosi, uondoe nuksi, yani nyota yako iwe safi. Lakini ukijikurubisha pia na ibada swala tano, nyota yako lazima pia itang'aa, hata kama usipotumia dawa za kukoga zile, nyota yako itang'aa na itakuwa safi kabisa. Kisha utachora mchoro huu hapa kama ninavyoonyesha hapo. Ukishakuwa umeuchora huo mchoro, utatengeneza saiko yako, alama ya star nyota, utaweka ile alama star nyota, kisha utakaa katikati katika alama star nyota. Huo mchoro uchore kupitia tu unga, sawa eh? Na vile vile jini huyu ukimwita, yeye huwa anakuja sehemu yoyote, iwe porini, iwe nyumbani, lakini anatokea chini ya ardhi, sawa eh? Kwa hiyo hakikisha unapomwita jini huyu, basi ile karatasi yako uwe umeiweka katika mkono wako wa kushoto, kisha kunja ngumi, usiachie. Ukiachia hiyo ngumi, ina maana Ataondoka. Ukishakuwa umeshika bila kuachia hiyo ngumi, alafu unaanza kumwelezea sasa shida zako. Humadhwa, mtoto wa Obero, mjukuu wa mzee Chime, mimi nina shida kadha wa kadha. Kama wewe ni mwanamke haujaolewa, basi hitaji ndoa ili uweze kupata mema ya nchi na uweze kuwa bilionea. Na kama wewe ni kijana, basi mwelezee changamoto unazopitia katika maisha, basi hakika atakupa vitu vya thamani ukiwa kijana wa kiume. Hivyo vitu vya thamani utaamua mwenyewe ufanyie vitu gani, lakini viwe vyenye kumpendeza Mwenyezi Mungu. Na kama wewe ni mdada tayari lakini umeshaolewa au mama lakini unahitaji kummiliki jini Humadhwa, basi hakikisha na wewe pia usidumu naye ndani ya miezi mitatu, kwa sababu atakuwa amefanikisha kukupa mali unazozitaka wewe, ili usije ukadhini naye ukamchukiza Mwenyezi Mungu. Hakuna mwanamke anayeolewa mara mbili au hakuna mwanamke anayetumikia ndoa mbili. Baada ya hapo, kwa wewe mwanadada ambaye hujaolewa, hakikisha usimsaliti jini Humadhwa, na utamuomba tu chaguo na binadamu mwenzako katika mahusiano ya kimapenzi, na yeye ndo atakuchagulia. Utakuwa na mpenzi mmoja tu, usibadilishe wanaume, atakudhuru kwa sababu ni jini mwenye wivu sana. Sawa. Ukitaka kumwita jini Humadhwa utasema barahati barahati, tatiri tatiri, kariri kariri, barahati barahati, tatiri tatiri, kariri kariri. Utataja pasipokuwa na idadi, huku ukiwa ngumi yako umeshikilia pasipo kuiachia. Baada ya hapo utasoma alam na shiraha mara 256, alam nashrah laka sadraka wa wadhana anka widhraka alladhi ankadha dhahraka wa rafa'na laka dhikraka fa inna ma'al usri yusran inna ma'al usri yusran fa idha farakta fansab wa ila rabbika farghab. Kisha utasoma liilafi Quraish ilafihim rihirata shitai waswaif falyabudu rabba hadha albait alladhi at'amahum min ju' wa amanahum min khawfi. Utasoma mara 7. Kisha utasoma alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil alam yaj'al kaidahum fi tadri wa arsala alaihim tayran ababi tarimihim bihijarati min siji faj'alahum ka'asfil makul. Utaisoma mara 256. Kisha jini wako atawasili. Akishakuwa amewasili, basi utamwelezea tu shida zako kama nilivyokuelekeza. Mimi na shida kadha wa kadha, wewe Humadhwa, wewe kiumbe wa Mwenyezi Mungu, naomba unistiri, nina matatizo kadha wa kadha, naomba unisaidie niondokane na hizi hadhia, nisaidie vitu vya thamani. Hakika jini huyu atakupatia pete yenye kito cheusi, ndio itakuwa ufungua wewe kuwasiliana naye, na ataanza kukupa vitu vya thamani. Kuanzia hapo maisha yako yataanza kubadilika. Lakini uwe mcha Mungu, umche Allah, uwe mwenye vitendo vizuri, uwe na huruma na jamii, watu wenye shida uwasaidie. Hakika utakula mema ya nchi na utaona unapitia mitihani tena. Jini huyu pia ana uwezo wa kukufundisha lugha za kuzungumza, iwe Kiingereza, iwe Kichina, iwe Kijapani, iwe Kikorea, lugha yoyote, hata Kinyaturu kama mimi hapa. Dr. Mussa ni mtoto wa Singida, Mnyaturu, mama ni Mnyamwezi. Kwa hiyo yeye anaongea kabila lolote, unaweza kumuita ukazungumza naye kwa kabila lolote, lugha yoyote, hana shida jini Humadhwa. Ukiwa nje ya nchi kwa tiba pamoja na dua, unahitaji kuwasiliana na mimi Dr. Mussa, usisite kubonyeza alama ya jumlisha 255 784 120 592. Na kama ni mara yako ya kwanza kuungana nami, naomba usubscribe channel yangu na ubonyeze alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa na tiba ambazo nitakuwa ninazitoa. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, inshallah.